Moja ya ujumbe ambao ameuandika Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ni ujumbe ambao kila mmoja amebaki anajiuliza ujumbe huo, kwa nini Esma Platnumz ameandika ujumbe kama huo na kuacha kutofautisha kati ya mapenzi na pesa bana. Ujumbe huo kila mmoja amekuwa ameacha maswali wazi. Twende tukanukuu ujumbe huo kupitia ukurasa wa Esma Platnumz, amezungumza nini bana? Esma Platnumz bana, dada wa msanii Diamond ambaye ni Esma Platnumz amefunguka kuwa haoni sababu ya kuteswa kwenye mapenzi au mahusiano wakati naye ana uwezo wa kusimamia mambo yake yote, na sio kisa ni dada wa Diamond, bali yeye binafsi ana uwezo wa kusimamia mambo yake, hivyo haoni sababu ya kukaa anaumia kwenye mahusiano na wakati anaweza kutafuta pesa mwenyewe. Ujumbe huo bana. Haoni sababu za kuumizwa kwenye mahusiano wakati yeye mwenyewe anaweza akatafuta pesa. Unaona bana, aliendelea kwa kuandika ya kwamba sijimwambafai kwa sababu ni dada wa fulani. Mimi najiamini, najikubali kwa sababu ni mwanamke ambaye natafuta mwenyewe. Najua kutafuta pesa. Anajua kutafuta pesa. Najua kulipa kodi, najua kujijengea, najua kulisha watoto wangu, nina wafanyakazi nyumbani, nina walinzi, ninawasomesha watoto wangu. Ana walinzi na anasomesha watoto wake bana. Nina kila kitu kinachojitosheleza bana. Yeye mwenyewe bana anasema ana kila kitu kinajitosheleza kiufupi bana. Anatafuta pesa, anajua kutafuta pesa. Ana wafanyakazi, amejijengea mwenyewe, anasomesha watoto, ana walinzi, unaona bana, eh? Na ana kila kitu kinajitosheleza bana. Esma huyo. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba kwa hiyo mwanaume hawezi kunibabaisha. Nikiona hatuelewani namwambia ashike na mimi nishike huku. Yaani nipate stresi ndugu yangu, maisha yenyewe mafupi. Nishateswa huko sana. Yaani ameshateswa sana huko nyuma. Kwa hiyo hawezi kurudia matapishi kama hayo bana. Utu uzima. Hata huu utu uzima wangu nianze kuteseka na mapenzi hapa kwa kweli siwezi. Na utu uzima wake anasema bana, aanze kuteseka na mapenzi hapo kwa kweli hawezi bana. Esma huyo bana hawezi. Lakini watu walikuja akaweka komenti zao kibao sana. Waliweka komenti zao nyingi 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 nyingi. Tunaenda tukapitia moja baada ya mwingine. Lakini huyu hapa alikuja akaandika ya kwamba mwanaume akipata pesa anawaza kuongeza mke, ila mwanamke akipata pesa anawaza kuishi peke yake. Akaweka emoji za kulia bana. Mwanaume bana akipata pesa anawaza kuongeza mke wa pili bana, anawaza kuongeza mke mwingine. Lakini mwanamke akipata pesa anawaza kuishi peke yake. Hiyo ni kweli jamani, eh? Ni kwamba mwanamke akipata pesa anawaza kuishi mwenyewe. Lakini mwanaume akipata pesa anawaza kuongeza mke wa pili. Lakini kisa nini tena kwani? Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akaandika ya kwamba pesa ni pesa na mapenzi ni mapenzi. Pesa ni pesa na mapenzi ni mapenzi. Akaweka emoji za kulia. Yeye anasema anaumizwa na mpenzi wake, kila akipenda hapapendwi kabisa. Yeye anasema anaumizwa na mapenzi, kila akipenda hapendwi basi. Aseme tu bana, yeye akipenda bana, unaona, kila akipenda hapendwi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hauwezi kutofautisha kutoa hiyo fikra, hauwezi kutoa hiyo fikra Mai Fredo, tumekujua kisa Mondi bana, huwezi ukatoa hiyo fikra. Mai Fredo, tumekujua kisa Mondi, wapo wachache sana. Lakini huyu hapa alisema wapo wachache sana. Sasa madongo ni ya nini? Au Esma, maana kama unamshambulia Esma hapo, madongo ya nini bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ushaachwa stori ndefu ya nini? Umeshaachwa stori ndefu ni ya nini jamani? Umeachwa Esma, eh? Huyu anasema ya kwamba umeachwa, mbona story ndefu za nini hizo, eh? Kwa nini unatupa story ndefu? Njoo ufunguke bana. Bana, mimi bana, ni hivi bana, mimi nimeachwa, eh? Si tukakaa tukajua bana Umefanya kitu kama hichi hapo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kuwa elimu mabovu hayo. Kuwa na elimu mbovu ndo kama hii hapa, sio mfano wa kuigwa kabisa huyu. Hii yote ni jeuri ya pesa. Hiyo yote ni jeuri ya pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja, ingekuwa sio DIAMOND ungekuwa wapi wewe? Ungekuwa sio DIAMOND ungekuwa wapi? Lakini huyu alikuja na huo ndio ukweli, bila DIAMOND hamna ESMA, bila DIAMOND hamna ESMA. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kupe tu huyo kwa DIAMOND, kupe. Kuitwa kupe bana, kupe tu huyo kwa DIAMOND. Ndio maana hawataki aoe, watakosa pesa. Kupe tu huyo kwa DIAMOND, ndio maana hawataki aoe, atakosa pesa. DIAMOND ajifikirie mchawi wake ndo huyu. DIAMOND jifikirie mchawi wako bana, dada yako. Lakini huyu hapa tumekufahamu kupitia DIAMOND, usitujibishe aise. Tumekufahamu kupitia DIAMOND, usitujibishe aise, eh? ESMA, kwa nini utujibishe jamani? Sisi tumekufahamu kupitia DIAMOND. Mpenzi msikilizaji wa SAFI Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.